Right, karibu sana mpenzi mtazamaji, bila shaka tupo ange kuanza rasmi mjadala wetu wa siku ya leo unaofungamana na masuala ya uongozi, na kwa mapana na marefu tutakuwa na mengi ya kuzungumza kutokana na hali halisi ya Bwana Nicholas Mutuku kutaka kuchukua wadhifa wa ubunge katika eneo bunge la Changamwe kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2022. Je, anafahamu pengine baadhi ya mateso na matatizo yanayowakumba wanachangamwe, na kwenda mbele amejipanga vipi kisiasa ili kutambua kwamba katika kinyang'anyiro kile anaweza kuwa mshindi? Ndilo jambo ambalo tunajadili hapa ndani ya studio siku ya leo pamoja na mgeni wangu kama alivyokujuza ni Mheshimiwa Mtakiwa ambaye ni anajulikana kama Nicholas Mutuku. Atakuwa anajiintroduce hapo baadaye, anajitambulisha kwenu. Lakini kumbuka mpenzi mtazamaji, pamoja na azimio lake la uongozi, pia tutakuwa tunadadavua swala zima la chama cha United Democratic Alliance almaarufu kama UDA. Ni chama ambacho kimekuwepo na kwa sasa hivi kimeweza kushika kasi mno kutokana na upokezi tunaoshuhudia kutoka maeneo mbalimbali. Je, mapokezi ya chama hiki hapa Mombasa yupo vipi? Na yeye kama mmoja wa wale wanachama wa chama hiki cha UDA wana malengo gani ya kuhakikisha kwamba wanatengeneza chama ambapo ikifika mwaka 2022 kitakuwa ni mmojawapo ya vile vyama ambavyo vinatoa ushindi kwenye nyadhifa tofauti tofauti za uchaguzi mkuu ujao. Yote hayo atakuwa anatueleza hapa ndani ya studio, lakini kadri ya jinsi tunavyosonga mbele, tungependa kukushirikisha na mazungumzo yetu. Sema nasi mpenzi mtazamaji, tupatie maoni yako, tuma maswali yako. Wewe kama mkazi wa Changamwe unahisi Mheshimiwa Mutuku anafaa kufanya nini endapo anachaguliwa? Ndani ya ajenda zake unahisi kwamba aweze kupatia nini kipaumbele ambacho akikifanya kitaweza kukusaidia wewe pamoja na maisha yako? Sema nasi, nambari zetu za simu ziko wazi kabisa, zungumza nasi pia kwenye mitandao yetu ya kijamii vile vile tunapatikana, na natumai pia tupo mbashara kwenye mitandao ile almaarufu kama pia YouTube pale. Good morning sir, vipi?
So, fine sir, how are you?
Mzima?
Yeah, I'm fine.
Karibu sana.
Asante sana.
Kwa faida mtazamaji kwanza, Bwana Mutuku ni nani?
Yes. Mutuku ni jina langu kamili ambalo ni Nicholas Mutuku, mkaaji wa Changamwe, na nataka kusema asante kwa Boss TV kwa kunialika siku hii ya leo. Asante kwa Shadrack, na natuma salamu kwa watu wa Changamwe wote kwa jumla. Nasema nampenda ukiwa mahali huko, na tuma salamu kwa Kenya mzima. Sisi sote ni binadamu, lazima upendo uwe.
Bila shaka. Right.
Asante sana.
Karibu hapa ndo Boss TV.
Asante.
Na natumai Wakenya lazima watume salamu.
Asante sana.
Hiyo ni, hiyo ni yetu.
Kweli kabisa.
Lakini kabla pengine hatuja kwenda mbali, manake kuna mengi ya kuzungumza haswa kuanzia hapa Changamwe mpaka ndani ya chama cha UDA. Kwa sasa hivi macho yako yamelenga kuwa mbunge mwaka 2022. Ndivyo sivyo?
Kweli kabisa.
Na umejipanga kabisa.
Nimejipanga kabisa.
Na umesema kwamba wewe tayari umekwisha chagua ni chama kipi ambacho unagombania nacho.
Nasema ya kwamba kufikia hapo chama ambayo nimeamua kuwa nayo ni UDA, ndio chama ambayo nitaenda nayo mpaka kama 2022 mwezi wa 8, tarehe 9 mwezi wa 8 2022, ambayo mimi ni mgombezi wa mbunge katika eneo la Changamwe. Na nafurahia sana kuwa na hiyo chama sababu ni chama mzuri na mwananchi anayekitaka.
Bila shaka. Right. Kwanza kabisa, kwa nini ulichagua chama cha UDA?
Naweza sema nilichagua chama cha UDA. Kwanza mwananchi nilijaribu kutembea kupitia eneo tofauti tofauti za Changamwe, mwananchi wa Changamwe nikakutana na watu wengi, na kweli kama vile tunavyosema sisi wana UDA ni mahasala, kweli niliweza kukutana na mahasala wengi, na nilipokuwa nazunguka wakaniambia mimi kweli ni hasala, na wakasema kweli chama ni UDA, na wakaniambia Mheshimiwa kuwa kwa hiyo chama ambayo ndio chama ambayo ni ya mwananchi wa kawaida na ndio nitakuwa nayo kama 2022.
Mheshimiwa, wewe ni hustler.
Na wengi ukiangalia wanafurahia sana, na pia pale nikiendelea kutembea wengi walikuwa wananiuliza mambo ya manifesto yangu ama ni nini nitawafanyia. Na pia nilifurahia sana hiyo, pia ni sababu moja ya kuwa kwa UDA, kwa sababu niliona manifesto yangu na ya UDA zinapelekana.
Bila shaka tutakuja kwenye manifesto yako, lakini nataka nielewe jambo hapa mheshimiwa. Tupo Pwani na tuko Mombasa. Changamwe ipo ndani ya Mombasa. Na tukiapoangalia jinsi watu na wananchi wanavyopiga kura hapa, sana sana inaonekana kwamba hii ni ngome ya chama cha ODM. Na mheshimiwa, wewe tayari umejitokeza ukasema kwamba unakwenda kupitia UDA.
Kweli kabisa.
Huoni wasiwasi wowote hapo mheshimiwa?
Naweza sema sina wasiwasi wowote kwa sababu kama vile wahenga husema ground saa hii ni tofauti. Mambo ya ODM tunasema inaendelea na kuisha kwa sababu Tofauti kwa ground iko ya kwamba watu wanasema hii ni chama ambayo ODM imekuwa kwa muda mrefu na watu wameona mambo ambayo ni tofauti, na ukiangalia katika manifesto ya UDA na zile vitu wanalete aswa kwa mwananchi wa kawaida.
Tofauti kwa ground kwa wapi?
Mwananchi anafurahia sana na manifesto ya UDA, na ndio manake unaona sasa mambo ya ODM ukiangalia watu wengi wametoka kwa ODM, na unajua mwananchi vile anasema, sisi kama wanasiasa ndio tunafuata. Yeah.
Ndio mwanasiasa anaweza fuata jinsi wananchi wanavyosema, lakini si mara ya kwanza kwamba tumeona wakati wa kampeni pengine kutapigiwa upatu wa chama fulani, lakini ikifika wakati wa kura kutangazwa tunaona kwamba Mombasa ndio inaongoza kwa jumla ya wabunge kupitia kwa chama kimoja. Pengine huoni kwamba hiyo pia ni ishara tosha kwamba mheshimiwa unajiingiza kwenye mashindano yenye tayari unajua unakwenda kushindwa?
Mimi naweza sema sina shaka ya kwamba nikisema nikiwa katika chama ya UDA niko na surety ya kwamba nitashinda, na watu wengi wako nyuma yangu kama wanachangamwe, kama wapigaji kura. Na ukiangalia sisi katika tumefanya mambo mengi, hata kuzunguka kuongea na wananchi, tunafanya registration na tunaona vile numbers zinaendelea kuchange kuonyesha ya kwamba watu wametoka ODM na watu wanaendelea kuingia kwa UDA. Yeah.
Right. Na pengine mtu atasema kwamba umechukulia kama mileage kwa mfano kuona kwamba chama hiki kinapigiwa upatu na naibu rais William Ruto, ndiposa ukaona kwamba kwa sababu ya ule muungwaji mkono alionao yeye ukaona kwamba uweze kuingia ndani ya chama kile. Hiyo ni sababu mojawapo ama ulikuwa na sababu zingine?
Mimi naweza sema si kuingia kwa chama ya UDA kwa sababu ya kweli ndio chama ambayo inasimama kama 2022 na our party leader Dr. William Samoei Ruto. Naweza sema nilianza mambo yangu ya siasa kitambo kuanzia 2018, 2019. Nilianza chini nikafanya moja mbili, nikaunganisha wasichana kwa timu ya mpira, na pale pale naweza sema UDA ikuwa imeanza, UDA imeanza juzi, kuonyesha ya kwamba nilikuwa nishaamua kusimama, nilikuwa nishaamua kufanyia kazi mwananchi. Na kweli nilipokuwa naendelea nilitafuta ni chama gani ambayo nitakuwa nayo, ambayo ilifika mahali ikawa sasa mwananchi ashaamua na ameniambia chama ambayo imekuja juzi ambayo ni Januari 2021 ni UDA ambayo ni ya Ruto. Huko nyuma tulikuwa tunasema tu Ruto Ruto, hasala Ruto Ruto, lakini tulikuwa hatuna chama. Lakini mwaka huu tulijaribu kupata chama na mwananchi akaniambia niingie kwa hiyo chama. Na kweli nikafurahia. Yeah.
Unasema kwamba wewe unasikiza sauti ya mwananchi?
Nasikiza sauti ya mwananchi kwa sababu sisi kama wanasiasa sauti ya mwananchi ni muhimu sana na ndio inatoa utafiti kweli tunaelekea wapi na mambo iko vipi.
Naam.
Yeah.
Mapokezi ya UDA haswa Changamwe yapo vipi?
Naweza sema mapokezi ya UDA haswa kama watu wa Changamwe kwa jumla, naweza sema mapokezi ya UDA iko sawa kwa sababu kila mwananchi na tukitembea eneo tofauti Changamwe, ukienda Chani, ukienda Mingadini, ukienda Mangongo, ukienda Kivevu, ukienda Changamwe, kule Port Reitz, unapata kila mtu anakuambia mheshimiwa unasimama, uko na chama gani? Namwambia mimi sina chama, na chama ambayo nadhani kuingia ni UDA. Sometime unapata hata saa nyingine unaambia mwananchi, hebu niambie chama gani nzuri.
Hapo ndipo unaona mwananchi kweli anatamani sana kuwa UDA, na unamwambia kweli umesema, ambapo hapo umesema ndipo hapo hapo niko kwa hiyo chama. At least unaona mwananchi anafurahi sana.
Right.
Yeah.
Na katika kuteua chama, manake mimi nashangazwa sana mheshimiwa kwamba wewe umejitokeza wazi kwamba unalenga kuwania kupitia tiketi ya chama cha UDA.
Na
Na wapo ambao pia ni mmoja wa wale ambao watagombea na wewe bado hawajaamua kwamba pengine tuchague chama kipi. Unahisi kwamba umefanya haraka sana kuchagua chama ama namna gani?
mimi naweza sema nahisi ya kwamba sijachagua hii chama kwa mapema, kwa sababu kama vile nimesema kuanzia 2018 nilikuwa kwa uchanganuzi wa siasa na nikatembea sana, na kufikia hapo huu mwaka wa 2021 nikaona ya kwamba niingie kwa UDA. Nilipotembea sana na kusikiza mwananchi ameniambia kwamba hiyo chama iko sawa kulingana na manifesto kwa mwananchi wa kawaida. Yeah.
Right.
Yeah.
Bila shaka. Mwananchi pale nje wengi wanasema kwamba ameanza kufunguka macho na kwamba ile siasa tuliyokuwa tuipiga zamani, kwa sasa hivi tukinapoelekea mwaka 2022 siasa zetu zinakwenda kubadilika, na haitakuwa ni misingi ya chama ama misingi ya ukabila, itakuwa ni kwa misingi ya sera. Unahisi kwamba pengine kuwa ndani ya UDA vile vile haikupatii wewe ule msukumo zaidi wa kusema kwamba utachukua ushindi, na ni kwamba ni sera zako ndizo zitakazo kufanya ushindi?
Naweza sema kando na chama ya UDA, mimi kama Nicholas Mutuku naweza sema ya kwamba sera zangu ndizo zitafanya nichaguliwe na mwananchi wa Changamwe, kwa sababu ukiangalia Shadrack, ground imechange saa hii. Watu hawaangalii chama, wanaangalia sera za kiongozi, na ni kiongozi ambaye anaweza sikiza watu, ni kiongozi ambaye anaweza fanyia watu kazi. Wewe unakaa vipi na mwananchi wa chini, unaelewa kama kuna shida ama hakuna shida. Vitu kama zile ndizo zinafanya mwananchi afike mahali aone wewe unaweza fanya kazi nzuri na anaweza kukusikiza. Naweza sema ya kwamba mambo ya chama inaendelea kuisha, kama vile mwananchi huko nje anasema raundi hii tutakuwa tunapigia mtu kura kulingana na sera zake, na si chama, wanachagua mtu. Unaweza kuwa UDA na ukawa ufanyii mwananchi kazi ama una sera za kueleweka. Kusema ukweli, Shadrack, utaanguka. Inabidi hata ikiwa huko UDA, niliingia UDA, nimesema kulingana na manifesto yangu nikilinganisha na ya UDA siliweza kuandamana, na pia sauti ya mwananchi kulingana na vile ground iko.
Naam, naam.
Lakini licha ya hiyo, lazima ufanye kazi kwa mwananchi na kweli aone kweli unataka kufanya kazi. Lakini ukisimama na UDA then uende ukae kwa vile uko kwa chama ambayo ni mpya ya UDA, ukisema utachaguliwa itakuwa ngumu. Lazima ufanyie mwananchi kazi.
Bila shaka. Na wengi ambao wanalenga kuwa katika kinyang'anyiro hicho, wengine pia wametulia tu kwa sasa, wanapima uzani, pengine niingie chama hiki niende kwa kile. Na tukizungumzia swala la kuingia kwenye chama, pengine huenda ukawa na wenzako ambao mtaingia kwenye mchujo nao kwenye chama kile cha UDA. Hilo nalo unalichukulia vipi, na katika masuala ya mchujo umejipangaje?
Naweza sema kweli chama ikiwa ni UDA ni chama ambayo iko huru, na wengine ambao watakuja katika ugombezi wa UDA kwa hiyo chama na wakaribisha, kwa sababu chama kiko na uwazi na kwa kila mtu anakaribishwa, lakini italingana na vile mwananchi atakupokea, vile umemfanyia, italingana unajulikana namna gani. Kwa sababu ukiangalia unaona watu wengine labda wanasimama na UDA kwa sababu wanaona ndio chama ambayo iko na deputy president. Wengine unaona wanasimama na UDA kwa sababu wanaona ndio chama ambayo iko na watu wengi. Lakini ukiangalia ikiwa hujafanya kazi, kusema ukweli, itakuwa ngumu sana mwananchi kukuchukua. Hata unapata watu wengine, mtu unapata anaangalia, anaona ground haiko sawa, lakini anaona anaingia hapo alazimishe.
Naam.
Na kusema kweli, ikiwa ground haujafanya kazi itakuwa ni ngumu. Hata unapata watu wengine, mtu anakuja labda anaona Changamwe ndio iko rahisi, Anakuja anasema mimi naingia na UDA. Kusema ukweli, ikiwa ukai Changamwe kwa saa hii mwananchi amechange kabisa na anakufuatilia kabisa. Wewe kama msimami mwenye unasimama na UDA, kama mgombeaji wa mbunge ama kiongozi yoyote, unaishi wapi?
Naam.
Wengine wanakuja hapa, unapata mtu labda amefanya kusimamishwa, na hao ndio watu ambao mwananchi hataki.
Bila shaka. Na katika kuzungumzia sasa pengine sera za chama hiki cha UDA, umeniambia kwamba zinaoana sana na zile sera zako. Unahisi kwamba mwananchi yule wa Changamwe pale nje, mheshimiwa, anayekutazama anatapaswa kuwa na imani na chama hicho cha UDA na kusema kwamba ndio chama ambacho kitaweza kuleta pengine suluhu kwa baadhi ya matatizo yanayoyakumba?
Naweza sema ya kwamba chama cha UDA ndio chama ambayo italete suluhu kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu ukiangalia sisi hatuna ubaguzi wa rangi wala kabila. Sisi tunapenda kila mtu, tunapenda mwananchi wa Changamwe, tunapenda wananchi wote kwa jumla. Na tunaweza sema hiki ndicho chama ambacho hakina ubaguzi kabisa, kwa sababu ukiangalia pale ndani ya UDA manifesto yetu unaangalia, unaona inajali mwananchi wa kawaida, inajali mama mboga, mtu wa pikipiki, mama nguo na biashara kadhalika.
Lakini mwenyewe mheshimiwa, wengi wanashindwa, kwa nini sasa ndio mmeamka mkasema kwamba tuanze kuangazia masuala haya ya watu wa bodaboda, watu wa wafanyabiashara ndogo ndogo, kwa nini sasa hii?
Naweza sema vile tunaendelea katika hii Kenya, mambo inaendelea kubadilika. Ukiangalia kama vile nimesema mambo na chama, watu hawaangalii, wanaangalia kiongozi mwenyewe anafanya kazi gani, kiongozi mwenyewe kama anajulikana ground. Na kujulikana ground lazima ufanye kazi, lazima uinteract na mwananchi wa kawaida. Ndio maanake naweza sema manifesto yetu tuliiweka vile imekuwa kwa sababu ya mabadiliko ya hii nchi na vile tunaona mwananchi anataka.
Naam.
Katika siasa unajua mwananchi ndio kusema na ndio tunamsikiza vile anasema. Ukiangalia mwananchi wa chini pia katika manifesto yetu tunamjali, kwa sababu siasa ni mpangilio na ni mahesabu, na mwananchi wa chini kusema ukweli wako wengi, wako wengi sana. Kwa hivyo ukitegemea mwananchi wa chini na ukimjali na ukimfanyia kazi kweli, ukiwa wewe ni mwaminifu kweli, pale watu wako na utapata kupigiwa kura kisawasawa.
Bila shaka. Na katika kutengeneza hivi vyama mheshimiwa, kuna ile hali utaona kwamba ndio kwa sasa hivi tunaweza shabikia ujio wa UDA, lakini kadri ya jinsi siku zinavyosonga utapata kuna wale viongozi waliokuwa wanaingia ndani ya UDA kwa msukumo mkubwa ndio wa kwanza kujitoa.
Naam. Naam. Naam.
Manake tumeishuhudia ndani ya Jubilee kwamba wapo ambao wameunga UDA kwa sasa, lakini walikuwepo ndani ya Jubilee.
Naam. Naam.
Hauoni kwamba hili swala la kutengeneza vyama na kukuja na mifumo ya vyama kidogo inakoseka mahali pa kusema kwamba tutengeneze leo kisha tukiharibu kesho tutengeneze kingine, inamwacha wapi mwananchi wa kawaida hali kama hiyo?
Naweza sema mwananchi wa kawaida awe na imani ya kwamba ukiwa katika chama ambayo imeanza juzi ya UDA ni chama ambayo iko sawa na awe na imani na hiyo chama. Naweza sema chama huwa zingine zinakuja zingine zinaenda, lakini unapata sitarajii mtu yeyote ambaye anaingia kwa UDA aweze kutoka. Kiongozi yote anaingia kwa UDA, sisi tuko na mipango mizuri na tunajali kiongozi yoyote, hata tukienda ukiangalia kama kwa nomination, ikiwa labda umeenda uko na chama ya UDA umeshindwa, au watu wote tunawalete pamoja, tuna support ambaye yule ambaye amepita kwa mchunjo. At least tuweze kujiweka sisi kwanza kiongozi pamoja, tuwe mfano wa mwananchi. Kwa hivyo sina shaka nikisema kwa UDA hakuna mtu ambaye ataingia na usikia ametoka.
Siku zinakuja mheshimiwa, tutafuatilia na tutaona.
Zinakuja kweli.
Lakini sasa pia katika kutengeneza chama hicho ambacho kimekuwepo kwa muda sasa, si kitambo sana, na tumeona imeweza kutoa ushindi kwa baadhi ya zile kura ndogo ndogo zimeweza kupigwa, ikiwemo kule Msambweni. Waliweza kuwa walikita kambi pale wana UDA wakimpigia patu bwana Faisal. Na kutokana na ile hali, unahisi kwamba chama hiki ni tishio kwa vile vyama vingine?
Naam. Mimi naweza sema katika chama zile ambazo ziko kwa saa huu, naweza sema ya kwamba chama cha UDA ni tishio kwa Kenya nzima, kwa Kwa sababu ukiangalia kila mtu anaangazia hiyo chama, na ukiangalia hawakiangazii kwa vile ati jina ndio tamu UDA, hapana, wanakiangazia kwa sababu mambo ambayo wanafanya kama wana UDA na mipangilio hao ama mikakati yao ni mizuri kiasi ya kwamba unaona kama kule tulienda Msambweni, unaona kweli tunashika kila mtu mkono na unapata hata sisi hatuangalii mambo ya ati we umetoka kwa jamii gani, uko namna gani.
Yani mle. Naam.
Sisi tunataka kiongozi ambaye ana manifesto nzuri ya kufanyia mwananchi kazi na kweli kama vile umesema Msambweni tulishinda na kule kulikuwa mambo nyenye na watu wengine ambao wana nguvu kutuliko, lakini kwa sababu ya mipangilio ya chama mwananchi akaona hiki ndicho chama ambacho kinajali mwananchi. Na sisi kweli huwa tunajaribu kwenda mashinani, tunaongea na mwananchi.
Right.
Si wanasiasa wengi, Shadrack, wanajaribu kutembea mtaani kuonana na mwananchi, kusikia maono ya mwananchi, kuinteract na mwananchi, eh? Na ndio manake unaona watu wengi wanafurahia kwa UDA. Yeah.
Kwa hivyo kule kuja pamoja na wananchi ndio kumefanya
Kule kuja pamoja na wananchi naweza sema ndio kumefanya hii chama ya UDA iweze kuwa juu, kwa sababu unajua mwananchi wa kawaida ndio piga kura, kusema ukweli, au ndio watu ambao unategemea kwa kura. Na kweli ukienda ukiwajalia uende wasalimie huko mashinani na utembee tembee na wao, uongee na wao, wanafurahia sana. Lakini ikiwa wewe ni kiongozi na unataka kupigiwa kura na mwananchi na kweli upatikani mtaani, saa yote wewe unatembea kioo iko juu, Shadrack, ni nani atakupata kusema ukweli?
Naam.
Mwananchi yako huko anatembea, lazima utembee kama kiongozi na pia uone ni shida gani wanakumbana nayo huko mtaani, ni nini wanataka wafanyiwe. Na katika manifesto yako unapata hata kuna samandishen kutoka kwa mwananchi wa kawaida unapata huko mashinani, Unaongezea pale.
Ongeza pale. Bila shaka. Mheshimiwa, unaposema kwamba ajenda za UDA zinaoana kabisa na ajenda zako Na UDA imepokelewa mashinani, Sisi hatujaona hizi ajenda, mheshimiwa, ni kama gani yani?
Naam. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Ajenda zangu naweza sema Ajenda za UDA, ukiangalia wanakulete wananchi pamoja, wana ajenda ya mambo ya
Ya UDA kwanza. Kuleta wananchi pamoja kivipi?
Kulete wananchi pamoja ni kule kutengeza chama ambazo hizo chama ni za wamama, chama za wazee, chama za vijana, wakiwa pamoja na tuwatengezee groups. Unaona katika hiyo agenda ya tuseme hiyo ni women empowerment, youth empowerment, men empowerment. Unaona inasaidia sana kwa sababu mwananchi wa kawaida anataka kwanza awe na civic education, au watu uweze kuwalipia certificates, waweze kuungana pamoja na uweze kuwafunza moja mbili vile wanaweza fanya biashara.
Unapomsikia naibu rais ambaye ni kiongozi wa chama hiko kwa sasa, japo hajajitongeza wazi akasema kwamba mimi nimo humu, lakini kinachokisiwa ni kwamba yeye pia ni mmoja wa wale ambao yupo ndani ya UDA.
Naam. Naam.
Nini kinafanya ama kinaleta utofauti ndani ya UDA ambacho hakipo ndani ya vyama vingine? Nini haswa, mheshimiwa?
Naweza sema kuna vitu ambazo ukiangalia haziko kwa chama zile zingine, kama vile unaona agenda muhimu katika UDA ambayo ililetwe na Deputy President William Ruto ni kama ile agenda ya bottom up. Bottom up economy.
Ambao haieleweki kufikia sasa.
Unaona, unajua, wacha nikwambie Shadrack, bottom up
Wanasema kwamba nyinyi wenyewe wanachama hamwezi eleza bottom up ni nini.
Naweza sema ya kwamba watu labda kutofautiana kwa binadamu, kwa sababu sisi binadamu hatuna akili za kutoshana, kwa sababu ukiangalia bottom up ni kitu rahisi sana. Kama mimi naweza sema kutoka mashinani, mimi nimeanza chini, mimi ni hustler wa kawaida, nimefanya moja mbili nikamaliza masomo yangu, nikafanya moja mbili nikaingia kwa biashara, nikafanya moja mbili nikawa dereva, nikatoka dereva nikafanya moja mbili nikapanda mpaka nikawa na kampuni yangu. Kwa sasa hivi mimi ni mwanabiashara na ni contractor.
Naam.
Naweza sema hiyo ni mojawapo ya bottom up ambapo nimeanzia chini kabisa mahali hakuna chochote.
Bottom up ni more of maneno ama tuna vitendo tunaweza kufanya?
Naweza sema bottom up kuna vitendo unaweza sema, kwa sababu if it is bottom up ni ile kuanzia chini kupanda. Kama vile unaweza sema mtaani kwa mwananchi wa kawaida unaweza enda ukapata jamaa akasema mimi nilikuwa na duka kibanda, Ile kibanda kidogo cha duka. Na wakati alipokuwa anaendelea akatengeza duka, biashara yake ikanawili vizuri, akawa na duka. Akisonga songa pale mbele, biashara ikawa nzuri zaidi, akawa na supermarket. Akishafika kwa supermarket ndio ile tunaita middle out, bottom up, middle out. Akishafika pale kwa middle out ni katikati, kuonyesha ya kwamba bottom up inatusaidia hata sisi kama Wakenya, kwa sababu wakati unapotoka chini unapanda, ukifika katikati utakuwa unaweza kulipa ushuru, utakuwa unaweza kulipa nyumba, utakuwa unaweza kusaidia ama kusimamia familia yako na moja mbili tatu. So ukiangalia kutoka kwa kibanda, nduka mpaka supermarket, hiyo ndio bottom up. Hakuna kitu kingine.
Wapinzani wenu, mheshimiwa, wapinzani wenu wanasema kwamba hii bottom up endapo itaweza kuruhusika, iweze kumaterialize, inapeleka nchi ambapo mahali ndivyo sivyo.
Kweli
Kutokana na ile jambo tunaona kwamba ni kana kwamba mnasukuma kila mmoja aweze kuwa tajiri.
Naam, mimi naweza sema Shadrack, katika hii nchi hakuna mtu hupenda kuwa maskini. Na kuwa maskini ni kwa sababu ya hauna mipangilio ama formation za kuwa tajiri. Lakini ikiwa mimi utachukua maono yangu na ya mwingine na kama vile Deputy President yuko pale akisimamia agenda ya bottom up, aweze kujenga mwananchi kiakili, aweze kuona kumbe unaweza kuwa hauna kitu ukapata kitu na ukasonga mbele. Hiyo ndio bottom up, kwa sababu ukiangalia watu wengi Shadrack, wanahitaji civic education. Ndio maana wajue vile unaweza kuwa ukiamuka asubuhi unaweza kujitafutia bila kuajiriwa na ukapata chochote, ukatoka chini ukapanda juu, kumaanisha ya kwamba amekuonyesha vile unaweza kuwa na duka ndogo, amekuonyesha vile unaweza fanya moja mbili kupitia kwa wale wanunuzi wanakuja kwa duka yako na kuongea na wao vizuri, ukawa na duka kama wholesale, na pale pale unasonga mpaka unakuwa na supermarket. Hiyo ndio bottom up, na naweza sema kupitia kwa vikundi ambapo saa hii tunaendelea kujitayarisha vizuri kupitia vikundi, tunaongea na vikundi, tunawaambia chukueni certificates.
Naam.
Na mimi nataka kusema kwa wanachangamwe, ikiwa wewe unataka kuungana na labda una maono ya vile watu ungana, naomba uweze kuchukua namba yangu ama uweze kunitafuta. Mimi ni mwanabiashara na huwa napatikana, niko mtaani.
Bila shaka.
At least ikiwa unataka kuungana uje niweze kukupa idea moja mbili kulingana na vile mnaweza kuungana, kwa sababu sisi ndio tuko na hiyo agenda ya bottom up kama wana UDA. Tuweze kukuonyesha vile mnaweza shikana mkaungana, nikamlipia certificate. Niko tayari kulipia vikundi tofauti za vijana, wazee, wamama, niwalipie ile certificate, ndio kutoka pale tuweze kwenda kama ngurudumu moja, na pale pale ndipo nitakuwa naweza kufunza watu tofauti tofauti bottom up ni nini. Na bottom up inakuja kwa laini ya biashara.
Naam.
Ndio sisi kama vile unasema Shadrack, ndio tuweze kufanya kila mtu awe tajiri. Hata ikiwa utakuwa tajiri sana, lakini uwe katikati.
Tunapeleka wapi uchumi wakati ambapo tunasukuma kila mmoja aweze kujiweza?
Naweza sema ya kwamba tukisukuma kila mmoja aweze kujiweza, Shadrack, kusema ukweli uchumi utakuwa sawa. Kwa sababu kuimarisha uchumi wa hii nchi lazima kila mtu awe na kitu. Kusema ukweli Shadrack, ikiwa mtu atakuja kuambia ulipe ushuru ama upate KRA wanakufuata na una shilingi ama una peni, hata akaunti hujafungua. Kusema ukweli, si unaona mwananchi anaumia? So inabidi tuwafunze ni nini haswa bottom up economy, ndio wajue kweli kumbe hii ni biashara ambayo unaweza kufunzwa kupitia vikundi, kupitia mtu individual kutoka chini, tukakuonyesha vile unaweza anza pale kuuza chai rangi yako, ikafika mahali ukawa na hoteli ama hapo hapo tunasonga mpaka unakuwa na restaurant.
Right.
Yeah.
Safi kabisa. Ndani ya UDA Changamwe hapa mumejipanga vipi pengine? Wana UDA wa Changamwe.
Naweza sema sisi kama wana UDA wa Changamwe tumejipanga sawa, na mimi kama mgombeaji ujumbe wa Changamwe mtakiwa Nicholas Mutuku hapa, naweza sema nimejipanga vizuri kwa sababu nina ushirikiano mzuri na mwananchi na najaribu kuangalia vile mwananchi anasema, tunajaribu kwenda ground kufanya moja mbili, na kweli mimi najua ya kwamba uongozi unaenda kwa wana UDA.
Naam.
Hata ukiangalia kwa ile kiwango ya chini ya uongozi MCAs, na tukisonga kuna MP, kuna governor na kuna president. Kusema ukweli sisi ndio tunatengeza serikali ya come 2022 na hatuna shaka.
Bila shaka. Endapo wapo waniaji ambao wanakutazama mheshimiwa, ungewasihi waingie ndani ya UDA?
Kweli.
Mimi nimesema ya kwamba chama ya UDA iko na uhuru, italingana na vile utaenda uuze sera zako huku kwa mwananchi, uinteract na mwananchi. Siwezi kufungia mtu, Shadrack, kukuja kwa UDA kwa sababu kiongozi anachaguliwa na Mungu na kila mtu ana kazi yake ya kufanya. Na ikiwa kweli Mungu amekupa uongozi na unaona chama ambayo unaweza kukombea ujumbe nayo Changamwe, unaona ni UDA, nakaribisha kila kiongozi. Lakini mahali ambapo tunaangazia sana na pia mwananchi wa Changamwe amefunguka macho na anaangazia ni kwamba siku hizi hata ukienda ground unasikia mwananchi anasema hatuangalii chama sana, tunaangalia manifesto yako. Na wewe kama kiongozi pia umetoka wapi? Shadrack, kuna watu wanakuja hapo, unapata mtu si wa hapa na anataka kusema ukweli kusimama Changamwe.
Naam.
Hebu nikuulize mwananchi wa chini kama vile yani kuwa wa hapa namaanisha unaishi hapa Changamwe.
Kuwa hapa unamaanisha nini?
Unaishi Changamwe kwa sababu huwezi kuwa wewe unataka MCA ama mbunge na kusema ukweli unaishi Nyali ama unaishi Mishomoroni. Mwananchi wa chini kama sisi vile tunaangazia mambo ya maasala, Shadrack, asala kweli atatoa pesa wapi? 20 ama 100 ya kupanda matatu afuate kiongozi Nyali? Itakuwa ngumu. Atakuwaje asala wa kawaida, mwananchi wa kawaida ambaye hata ana peni ya kukula, hata 10 kwa mfuko hana, namna upate anachagua kiongozi ambaye anaishi Nairobi?
Naam.
Itakuwa ngumu sana, Shadrack.
Ngumu.
So sisi kama maasala tunasema unaona, tukienda kule mtaani mwananchi anasema ya kwamba neno la kwanza kukuuliza kabla ya manifesto, wewe unataka umbunge na chama ya UDA, ni kweli. Lakini sisi tunapenda chama ya UDA kama mwananchi, lakini wewe unaishi wapi? Unaona, inakuwa ni jambo ambayo inachanganusha akili sana na kuonyesha ya kwamba mwananchi amechange, si kama vile tulikuwa tunafikiria.
Kabla hatuja kufikia katika kuzungumzia sasa azimio lako, mwisho kabisa kwenye swala zima la chama hicho cha UDA. Tayari mmeshafungua ofisi hapa Changamwe ama namna gani?
Naweza sema bado hatujafungua ofisi Changamwe, lakini tuko na mipangilio mizuri. Tumefungua ofisi ya kaunti ambayo iko Nyali, kule sehemu za Nyali ambayo inaitwa Asala Center. Na hiyo ofisi ni ya kila mtu, ni ya mwananchi wa kawaida. Tumekaribisha kila mtu katika hiyo ofisi na tunasema ofisi yetu inapokea kila mtu. Ukienda pale sikia uko sawa, sikia kila kiongozi yako pale atakusikiza, utaeleweka jukumu lako, shida zako zitachukuliwa na tutaweza kusaidiana. Naomba wanachangamwe tuweze kuwa pamoja na mimi kama mchanganuzi wa siasa pia naweza sema ya kwamba na kama kiongozi ambaye ni mtakiwa na mwananchi wa Changamwe kwa hii chama ya UDA, naweza sema usione haya kunitafuta mimi kama Nicholas Mutuku, na mimi ni mtu ambaye napenda mwananchi kusema ukweli, na mimi ni mtu ya chini, tutaweza kusaidiana kwa Hustler Nation.
Naam. Umetaja mahali kwamba wewe ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na kuna jambo nataka unichanganuzie hapo.
Naam. Naam.
Ndani ya UDA kwa sasa hivi katika county level kuna wale ambao wanalenga kutaka kuwania tiketi hiyo ya UDA kwenye ugavana, na gazeti la jana lilisema kwamba wana UDA wanamsukuma Seneta Omar, yule aliyekuwa seneta, aweze kumwachia Jicho Pevu tiketi awanie ugavana.
Naam. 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 Naam.
Hebu tuchanganuzie hapo, unafikiri hilo litawezekana?
Naweza sema katika UDA sisi tuna mpango mzuri kwa sababu ukiangalia katika Sarai kama mgombeaji wetu wa UDA katika governorship katika hii kaunti ya Mombasa ndiye ambaye ashajitambulisha, na kuna wale ambao wanasema ufumi kwa mbali, wanasema mbunge wa Nyali Jicho Pevu Mohamed Ali anagombea ile kiti, lakini wale wote wako kwa hasala na hawana uadui wowote, na wale watu ni marafiki.
Naam. Nyali. Ni siasa.
Hizi ni ufumi za binadamu na kusema ukweli, ikiwa Shadrack chama ni nzuri, kila mtu kuna vile anasukuma mguu nje mguu ndani, anajaribu kuangalia aone kama kuna vile atatishia kidogo, aone wengine ni blockers, mtu anataka kustua kitu.
Kati ya hao wawili, wewe kama mchanganuzi, unahisi tukimpatia nani tiketi atatoa ushindi?
Mimi naweza sema, mimi kama mbunge wa Changamwe naweza sema ya kwamba katika chama yetu ya UDA mgombeaji wa gavana hapa kama 2022 ni Sarai, na hatuna shaka kabisa.
Umeshikilia hapo.
Mambo ya Ali anjasema na hao Sarai na Ali ni marafiki, kuonyesha ya kwamba kuna wale ambao blockers Wanajaribu kusukuma waone kama Ali ataongea warushie kitu hao ni blockers, lakini Ali na Sarai hawana shida, na sisi tunajua mgombeaji wa gavana katika Mombasa County ni Sarai, na huyo ndio gavana wetu kama 2022 001, huyo ndio tunampenda, na sisi kama wana UDA.
Nafasi yake ya kushinda ipo?
Nafasi yake ya kushinda ipo, kwa sababu ukiangalia
Mheshimiwa, kama alishindwa kwenye useneta mara ya pili, itachukua vipi ugavana?
Mimi naweza sema siasa ni kama mpira, asiyekubali kushindwa si mshindani. Ukienda kucheza boli lazima ukubali ufungwe ama ufunge. Kwa hivyo naweza sema kushindwa kwake katika kinyang'anyiro ya useneta come ile 2017, hatuwezi sema 2022 atashinda, kwa sababu pia inaangazia kulingana na chama yenye alikuwa nayo. Na pia nikuambie Shadrack ya kwamba Sarai ukiangalia ako na mipango mizuri, kwa sababu manifesto yake pia nimeisikiza na ni nzuri. Na ukiangalia pia Sarai 2013 alishinda hii kiti, na ukiangalia alishinda kiti ya senator, na 2017 naweza sema mwingine alishinda, ndipo maanake nasema asiyekubali kushindwa si mshindani.
Lakini anasemekana alipiga mahesabu vibaya.
Lakini ukiangalia kwa wale ambao wamesimama hata ODM na chama zingine, ukiangalia unaona Sarai ndiye ako mbele. Mheshimiwa Sarai, my governor come 2022 ndiye ako mbele, kwa sababu ashasimamia Mombasa County yote 2013 2017, na anajua shida zenye zinakumbana na mwananchi, na vile kama vile ameingia UDA, inshallah hii atashinda asubuhi hii, haina shaka kabisa.
Uko sure?
Iko kwa sababu wale wengine kina Abdulswamad, kina Shahbal, unapata ni watu ambao hawana uchanganuzi, hawajazunguka Mombasa County na hawajakuwa na uongozi wa Mombasa County. Ikiwa umesimamia kiongozi, umekuwa kiongozi na umekuwa katika mbunge, wewe ni mbunge. Kusema ukweli, ile pressure iko pale katika governorship ama Mombasa County ni tofauti sana, mambo pale ni tofauti.
Tofauti.
Usicheze kusimamia constituency sita. Lakini Sarai ashakuwa senator 2013 2017, so hii changamoto iko, anajua.
In terms of experience.
Ukiangalia Sarai ndiye ako mbele kuliko hawa wazee wote.
Bila shaka.
Yeah.
Sisi yetu ni kuhesabu siku tu na tutaweza kuangazia ni nani ambaye.
Kweli kabisa. Na pia twamtakia ushindi inshallah kama UDA.
Tukikuja sasa katika azimio lako wewe la kutaka kuwa mbunge.
Yeah.
Kwa nini haswa mheshimiwa unataka kuwa mbunge wa Changamwe?
Mimi naweza sema nataka kuwa mbunge wa Changamwe ama kama vile nimesema mimi ni mbunge mtakiwa na mwananchi, kwa sababu mwananchi wa Changamwe, Shadrack, anataka uwe kiongozi ambaye una hekima kwa mwananchi na unaweza kujali mwananchi. Na hapo ndipo nasema mimi niliamua kusimama after mwananchi kusema mimi nisimame, na anaona kweli naweza fanya kazi nzuri kwa sababu niko na utu wa binadamu, nasikiza mwananchi. Na hapo hapo ndipo nasema katika manifesto yangu zile vitu ambazo nitafanyia mwananchi, naweza sema kama mambo na health.
Right.
Ukiangalia katika health sector, kusema ukweli Shadrack, watu wengi wako chini, na unapata watu wanaenda hospitali, mtu anashindwa na bill, inabidi akae hospitali, tunaanza kuchanga huko. Katika hiyo sekta ya health, katika manifesto yangu ambayo ndio namba 1, nitaweza kuwatafutia card.
Naam.
Niangalie at least kila mtu awe na card ambayo hiyo card ambayo itakuwa inaweza kukusaidia katika ukienda katika matibabu unaweza tibiwa na bila shaka unaenda nyumbani, kwa sababu watu wengi ni wa chini na wanashindwa kabisa, na unapata mtu ni mgonjwa maradhi tofauti tofauti, lakini akienda pale Shadrack hawezi kujilipia.
Kadi gani exactly?
So kama manifesto yangu health ni moja yao. Ya pili ni mambo na education. Ukiangalia watu wako chini, unapata mwananchi wa kawaida, mtoto amesoma vizuri, familia iko chini, haina pesa ya kuweza kupeleka yule mtoto shule.
Naam.
Kama vile tunaona mkubwa wetu wa education Bwana Makoa juzi alikuwa anazunguka huko akitafuta watoto. Naweza sema wale watoto si ati wazazi hawataki waende shule. Kusema ukweli Shadrack, watu hawana pesa huku chini, mahustlers hawana pesa kusema ukweli.
Naam.
Wanataka a good manifesto ambayo inawanjali. Na pale pale nitakuwa naweza kuangalia yule mtu vile ile bursary itapatikana, na naweza enda bungeni pia nikatoa mjadala ya kwamba wengine unapata watoto ni orphans. That's why unapata hawezi enda shule, kwa sababu sasa ikiwa wazazi wote walikufa, kusema ukweli, na wewe umepita.
Lakini hauna wa kumsaidia. So nikienda bungeni naahidi ya kwamba watu wa Changamwe wajue ya kwamba nitaweza kupeleka mjadala, niseme ya kwamba mtu ambaye ni mtoto ambaye hana wazazi kabisa alipiwe school fees 100%.
Bila shaka. Aha.
Na pale pale unaona katika mambo na education na zile shule ambazo ziko hapa hapa Changamwe unaona pia ni kidogo. Tukiangazia kama Airport Ward hakuna shule ya secondary, hakuna shule ya primary.
Mheshimiwa, yote haya unayozungumza umefactor in masuala ya pesa ambazo zinapewa mbunge?
Yeah. Naam. Nimeangalia kwa sababu ukiangalia kama side ya CDF unapewa 100 million, na kusema ukweli ile 100 million ukiweza kuipangia na inalingana na kazi vile iko ground. Ikiwa kazi ni nyingi, inabidi uende pale utoe mswada. Una haki kwa sababu kazi ya mbunge ni representation, na wewe ndio uko pale katika mbunge, mwananchi wa Changamwe anakuangalia. Ni vizuri ukienda pale ukiona ile pesa ni kidogo, unaweza kufanya nini? Unaweza kupeleka mjadala pale na inaongezewa ile pesa.
Naam.
Na pia sisi kama wana UDA tuna formation nyingine yetu ambayo tunakuja nayo hapo hapo kwa pesa ambayo inaitwa Hustler Fund. Hustler Fund pia itakuwa inaweza boost ile 100 million ya CDF na Hustler Fund pia, na sisi tutakuja na yetu ambayo ni Hustler Fund ambayo itakuwa mambo ingine ambayo inakwama katika ile 100 million katika Changamwe constituency ama katika eneo mbunge zote, unapata ile Hustler Fund inasaidia.
Right.
Kwa hivyo watu wa Changamwe wawe na imani ya kwamba naam.
Hii Hustler Fund, mheshimiwa, hii Hustler Fund ambayo unaizungumzia hapa itakuwa inasimamiwa kwa kitengo kipi yani? Level ya ubunge ama
Ile kitu naweza sema ni kuongezea tu, tutaongezea, lakini itakuwa bado wabunge ndio wanasimamia ile Hustler Fund. Unapata kuna CDF Fund na kuna Hustler Fund ambayo sisi ndio tunakuja nayo.
iko na backing ya kisheria?
Tutaiweka kisheria kwa sababu sisi kama watu wa UDA na ile manifesto yetu tutajaribu. Unajua hizi vitu ni kutengeza. That's why unaona mbunge akienda pale anafanya mambo ya legislation, unatengeza na mwananchi akiridhika tunaiweka pale, alafu mwananchi, unajua lolote ambalo linakuja na ni la kusaidia mwananchi hawezi kataa.
Naam, naam. Bila shaka.
Nikiendelea naweza sema kuna mambo ingine naangazia kama mambo ya sports ama talents za vijana wetu. Vijana wako huku mtaani wengi. Kusema kweli, wale vijana wako huku, unapata vijana wengi wanakunywa sigara, wengine wanakunywa bangi, wengine wanakunywa pombe na wengine wanakula miraa. Kwa sababu gani, Shadrack? Vijana wako hawana kazi. Kwa hivyo ukiangalia hao vijana ni vizuri ni watambue kwa side ya sports, ndio at least ikiwa wewe bado hujapata kazi na wewe ni kijana mdogo unaendelea kusoma, labda umetoka shule, unaweza fanya moja mbili kwa side ya michezo.
Naam.
Kama vile nimesema 2018 2019 nilikuwa patron wa klabu moja nilitengeza hapa Changamwe inaitwa Changamwe Ladies. Mimi ndio nilikuwa patron wa Changamwe Ladies.
Ilikuwa ipo mpaka sasa ama?
Na kwa muda imo hata sasa, lakini katika patron mimi nilitengeza ile klabu na katika patron nilisimamia ile klabu kwa muda wa miaka 2.
Okay.
Kama vile unajua mambo ya patron anasimamia mambo ya finance na nini, na huwa ni contract. Kusema ukweli niliweza kufanya vizuri 2018 2019, na ile klabu ilikuwa ni ya wasichana inaitwa Changamwe Ladies, na tukaweza kufanya vizuri, tukaweza kukumbalika katika county, kuingia katika Chapa Dimba na tukaenda kwa FKF tukajiandikisha, na kweli Shadrack tuliweza kufanya chini juu chini, kutoka chini tukapanda mpaka tukafika region, tukatoka region mpaka tukaenda nationals. Nationals tulikuwa namba 3, na hiyo ni talent kweli kwa wale wasichana.
Ni heko kwao bila shaka.
Ni eko kwao na wanaendelea bado.
Tutawatafuta pia tuweze kupata taswira yao.
Kweli kabisa.
Lakini mheshimiwa, hapa mwananchi wa sasa anahisi kwamba wengi wa hawa waniaji huja na sera za midomo tu. Wanasema kwamba mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Huyu mwananchi ambaye anakusikiliza wa Changamwe anapaswa kuwa na uhakikisho kwamba haya unayozungumza utayatekeleza kivipi?
Naweza sema ya kwamba mtu kama kiongozi ndio huwa anajua ile kitu iko kwa roho, kwa sababu unajua katika siasa, Shadrack, ukijaribu tu uweze kudanganya mwananchi, kusema ukweli, raundi ile ingine usingojee kiti. Kwa hivyo naongea chenye kiko kwa moyo wangu, naongea chenye nimejaribu kuzunguka kwa mahasala wenzangu, nimejaribu kupata reports kutoka kwa mwananchi wa kawaida, na ile mambo inatukumba. Kwa sababu ukiangalia katika hiyo manifesto yangu pale pia nimesema kuna empowerment ya youth, na mambo na empowerment ya youth ni hiyo kuunganisha groups na kuweza kuongea na wao, Kuona vile wanaweza saidika katika groups waweze kufanya biashara moja mbili. Na pale pale ukiangalia, ukiteremka pale chini, unaona niko na manifesto ya employment, mambo na employment.
Naam.
Wacha nikuambie Shadrack, vijana hapa hawana kazi. Na mimi nataka kukuambia hii Changamwe constituency, watu viongozi wale wako kwa viti walisahau vijana. Vijana wanatembea huko.
Unahisi kungekuwa na tofauti gani? Kungefanywa nini sasa?
Mimi naweza sema hapo hapo mambo na employment nitajaribu niangalie vile na mimi, unajua katika ukiwa mbunge wa eneo, wewe ni board member wa kampuni zote za hiyo eneo lako.
Naam.
Hiyo kweli ilipitishwa kabisa bungeni.
Aha.
Ukiangalia sisi kama hapa Changamwe, unaona sisi tuko na sehemu ambazo tunaweza kujivunia kwa sababu tuko na port, sehemu moja ya port iko hapa kwetu Changamwe, tuko na refinery, tuko na Kengen, tuko na MIPZ. Na ukiangalia kusema ukweli, ikiwa Mungu ametujalia tuwe na hizo industry zote katika Changamwe na youth wanakaa kwa vikao huku wakikula mkuka na wanakunywa bangi, kusema ukweli Shadrack, haiwezi lete raha kwangu.
Naam.
Na mimi nita make sure nimewaunganisha vijana na kuwatafutia kazi, kwa sababu hao vijana hata ikiwa nitakuwa na make sure katika kila kampuni ambayo iko katika eneo langu, mimi kama board member nimeongea na wenye kampuni kwa utaratibu, na wakati wanapokuwa wanaajiri watu, mimi waweze kuajiri wale vijana wangu, na itakuwa muhimu zaidi.
Waweze kuajiri. Bila shaka. Right. Ya elimu kiweze kuwa juu kidogo, licha ya kwamba tuko na changamoto ya ukosefu wa mashule, walimu ni wachache na mambo kama yale. Hiki kiwango cha elimu, wewe kama mbunge endapo utachaguliwa, utaitatua vipi?
Naweza sema ya kwamba mambo ya elimu ndio iweze kurudi juu hapa Pwani, ama kwa jumla Pwani kwa jumla. Naweza sema ya kwamba elimu kuwa juu kwanza ni muhimu, tuwe na shule za kutosha. Na hapo ndipo naweza sema ukiangalia sisi kama wanachangamwe, unaangalia unaona sehemu kama airport haina shule, Shadrack, ya primary ambayo ni ya serikali.
Naam, naam.
Hao watu wote wanakuja Monjabu Primary School. Unapata ni mbali sana, wengine wanaenda Bom, eh? Na unapata hizo sehemu haziko kule airport. Kwa hivyo kitu ya kwanza ndio elimu iweze kuwa juu ni kuweka shule za kutosha za primary na secondary. Sehemu zote ziweze kutoshana, at least upate shule zikiwa za kutosha, utapata class iko na watoto kidogo ambao wako sawa kama watoto 20, 40, lakini shule zikiwa kidogo, Shadrack, utapata class iko na watoto 60.
Naam, naam.
Kusema ukweli, yule mtoto wako kule nyuma atakuwa asikii kitu, na hapo Shadrack, usingojee watoto waweze kuwa wanapita, kwa sababu mtu ako kule na mwalimu ako huku mbele.
Kweli?
Hata sisi wakati tulikuwa tunasoma ulikuwa unang'ang'ania kukaa mbele kwa sababu wale wajinga ndio ukaa kule nyuma. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kuongeza shule za primary na secondary. Jambo la pili hapo hapo kwa elimu, nitaongezea kwamba nikisema nitajenga library. Nitakuwa katika ofisi yangu kwanza, nitatafuta sehemu nzuri ambayo itakuwa nimejenga library ambayo itasaidia wanaosoma primary, secondary na colleges na university, na pia mwananchi wa kawaida, kwa sababu tukiangalia Shadrack, masomo haina kiwango, hata ukiwa mzee waweza soma. So ni vizuri katika eneo la mbunge la Changamwe niwe na library moja na share na watu wote.
Naam.
Pili, kila shule nataka niiweke library iwe pale ndani kuna library ambayo unaweza chukua kitabu ile unataka, na pia kwa watu wa nje tutawatengezea cards ambazo hiyo card inaonyesha wewe ni member, unaweza enda kama Mbom Primary na ukaruhusiwa kuchukua vitabu katika library ya Mbom. Unanielewa? Ikiwa wewe ni Monjabu, unaweza ruhusiwa kwenda Monjabu na ukachukua vitabu katika Monjabu na ukaenda ukasoma na ukarengesha.
Right.
Hiyo ni njia moja ya kuinua masomo, at least watu waweze kuwa juu, kwa sababu siku hizi ukiangalia Shadrack, bila masomo kusema ukweli ndio uti la mgongo kwa wakati huu.
Naam, naam.
Kila mtu tunataka awe anasoma na itakuwa sawa.
Bila shaka.
Yeah.
Mwisho kabisa mheshimiwa, katika masuala ya kukuza biashara za watu wanaofanya biashara ambao ni wakaazi wa hapa Changamwe, wengi umetangamana nao, wamekueleza changamoto ambao wanapitia.
Yeah. Naam. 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 Naam.
Wewe kama mbunge wao ambao unalenga kuwa mjumbe pale, umewapangia nini haswa?
Naam.
Katika watu wa Changamwe ambao biashara zao ni za chini na zinataka zinuliwe, ndipo nimesema sisi kama wana UDA tumejipanga na tuko na hiyo kikapu ya Hustle Fund. Mwananchi wa kawaida tutakuwa tunaweza kumuunganisha in groups, anaweza pata pesa kidogo kulingana na ile proposal ambayo mnaandika. Na ile pesa, Shadrack, mkipata kama kikundi, haimaanishi mtafanya kazi kama kikundi.
Naam.
Mwaweza mpata kama kikundi na kila mtu akaenda akaifanya na njia tofauti, lakini ile interest ndio itakuwa pale, na ile interest tukiifanya, tunaongea na ile kikundi, tumempa hii 500,000, mfanye hii pesa kulingana na biashara yako ile unafanya. Lakini ikiwa umechukua kama 20,000 kwa mfano, utakuwa kila mwezi unaweza rengesha kama 10%, hiyo ni 2000.
Naam.
Ile pesa mwaka mwingine tutaipea watu wengine, kwa sababu mkilengesha watu 20 kwa interest ya 20,000, 10% kwa ile 20,000 utapata ni kama 2,000, ambayo 2,000 kwa watu 20 utapata umepata pesa ingine ambayo ni kama 40,000. Hiyo pesa utaweza pea watu wengine wawili waweze kujiendelesha.
Naam.
Na pale pale utapata mmekuwa kama kikundi. Pia kuna zile biashara mnafanya kama kikundi, mnaweza kuwa mnalea kuku, mnaweza kuwa mnalea rabbits, mnaandika proposal, na ikija kwangu kweli tutakuwa tunaweza enda site tukaangalia ni nini unafanya, na tutakuwa pia tuna masomo. Mimi nita make sure, Shadrack, watu wengi wanahitaji civic education, kwa sababu hata saa hii tunapoongea kuna mtu ajui MCA na kuna mtu ajui MP.
Right. Kazi yake ni. Naam.
Ajui kabisa. Ukimuuliza MCA kazi yake ajui, kazi ya mbunge pia ajui. Ni vizuri watofautishe MCA na mbunge na kazi yake. Kuna kazi zingine, Shadrack, unapata ni za gavana, siwezi fanya.
Kweli.
Lakini kuna zile kazi ambazo unapata katika kikapu yangu kuna sama percentage ambayo ni ya vikundi ambayo nitafanya nayo kusaidia zile vikundi tofauti za vijana, wamama, wazee. Na wamama wanabidii sana. Naweza sema wamama kwa vikundi wanabidii sana. Naweza sema eko kwa wamama haswa wa Changamwe. Naona vile wanachangamuka na wamama mahali mlipo nampenda sana. Na pia vijana ukiwapea motivation na uwafunze moja mbili kupitia mambo ya biashara na uwapee pesa kupitia kwa vikundi, Shadrack, bila shaka watafanya kazi.
Right. Na hapo hapo kwenye civic education, mheshimiwa, ni jambo ambalo limekuwepo kwenye mazungumzo kwa sana. Na uongozi wa sasa umekuwepo kwa miaka 10. Unahisi kwamba kwa nini hawajaangazia mambo kama ambayo unazungumzia wewe?
Mimi naweza sema ukiangalia kama hii Changamwe, naweza sema kama ule mbunge yako Bwana Omari Mwinyi amefanya kulingana na akili yake vile iko. Na unajua kila mtu, Shadrack, huwa ako na akili yake. Na mimi siwezi sema ya kwamba mbunge wetu Omari Mwinyi hajafanya kazi. Naweza sema amefanya kazi. Lakini sasa amefanya kulingana na akili yake vile iko. Sasa akili yangu pia kuna vile nimejipanga ambayo nimejifafanua zaidi ya yeye.
Naam.
Na kuna vitu ambazo nimeona yeye hajaona. Na ndipo hapo ambapo nasema ya kwamba utaweza pata nitakuwa na sehemu zangu.
Right.
Unajua kama Changamwe iko na social hall katika kila ward.
No.
Unaweza pata pale unaweka, kutakuwa na civic education na unakuwa na timetable na unatangazia wanachangamwe, siku hii ni wana youth, siku hii ni wamama, siku hii ni wanaume, kuonyesha ya kwamba kwanza wafafanue akili na wafunguke akili.
Right.
Vile naweza kukupa 2,000 ukaizalisha kesho na kesho kutwa ikawa 10,000, 20,000. Na hiyo ndio civic education, kwa sababu Shadrack, ukikosa kupea mtu civic education surely na umempa 10,000, Si ataenda anunue unga ya nyumbani na anunue sukari, alafu ile ingine aweke credit, si ni kweli?
Kweli.
Na unapata ile itambaki, labda atanunua DStv kwa sababu anataka kuona Shadrack akiwa anaonji watu na labda anafurahia Boss TV, kwa sababu sisi kama wanachangamwe pia tunafurahia Boss TV, ndio ya kwanza Changamwe na eko kwa Boss TV, mnaendelea vizuri otherwise.
Kuna swali hapa mheshimiwa, anasema kwamba tafadhali mheshimiwa atueleze mpango wake kwa walemavu.
Mimi naweza sema people with disability, PWDs, hao ni watu ambao ni muhimu sana, kwa sababu people with disabilities ni watu ambao ni walemavu, ni watu ambao wanahitaji hali ya juu sana maintenance yao, kuongea na wao, ni watu ambao wanajihisi wako hali ya kawaida, ni watu ambao unapata marafiki wanawapuuza.
Bwana
Na mimi niko na mipango mizuri ya hao watu people with disability, kwa sababu katika kazi ambao mimi nimesema ni board member wa kampuni zote za Changamwe na pia.
Mimi katika ofisi yangu na pia katika kaunti, kwa sababu nitakuwa na nguvu nikiwa katika ile kiti ya mbunge, nitaweza kuangalia hao watu kwanza waweze kupata kazi, ndio waweze kujihisi wako sawa na watu wale wengine.
Right.
Kwa hivyo naweza sema ukiwa Changamwe mahali huko na wewe ni mlemavu, jua haki yako itapatikana. Ikiwa mimi nitakuwa mbunge kama 2022 na nitakuwa na nyinyi na Mungu.
Haki itapatikana na kulindwa.
Naam.
Haki itapatikana na kulindwa.
Haki itapatikana kwa hao watu na kuwalinda, kusema ukweli. Kwa sababu unajua, wacha nikwambie Shadrack, hao watu hata wanastahili kuwa wanaitwa ofisini. Unawaona kwanza, unawasikiza their views, alafu pale pale kwa wale watu ambao people with disability, nitakuwa kidogo unapata hao watu, nitatengeza kamiti yao ambao ni walemavu, ambao hao watu ndio watakuwa representative wa wenzao. Kidogo itakuwa inaweza kuwasaidia kuleta zile shida ambazo ziko mashinani za hao watu ambao ni walemavu ambazo sitakuwa naweza kusijua, na tutakuwa tunaweza kusaidiana.
Bila shaka. Bila shaka. Muda wetu mheshimiwa haupo nasi. Nataka nikupatie dakika moja pale uweze kuzungumza na wananchi wako wa Changamwe ambao wamekutegea sikio na wameweza kukusikiza.
Kweli kabisa.
Utawaambia nini yani kwenda mbele mwaka 2022?
Naweza sema mwaka 2022, naweza sema inshallah sisi sote tutakuwa hapa Mungu akitupenda, na naweza sema wanachangamwe wote kwa jumla nampenda. Na mimi kama Nicholas Mutuku ambaye naishi hapa Changamwe, kijana mwepesi, kijana mdogo ambaye anajali watu wote kutoka chini mpaka juu, wa mama, vijana, wazee, naweza sema nampendea tuweze kuwa pamoja, tuweze kushirikiana pamoja, tuweze kufanya kazi pamoja, na inshallah ikifika 2022 muweze kunijalia kusema ukweli.
Naam.
Kura ya 2022 inapofika, haiko mbali, tumebakisha miezi 11. Ikishafika msisahau ya kwamba kuna kijana mwepesi ambaye anaitwa Nicholas Mutuku anasimama na UDA, na naomba kura zenu kwa jumla, naomba msiweke kwa kikapu kimoja wakati utakapofika, na tuweze kukaa na amani kwa wakati ambao umebaki, na tuweze kushirikiana kwa jambo moja mbili, kwa mazungumzo, kwa kukutana mikutano tofauti tofauti mahali inawezekana, kwa sababu pia ni wakati wa COVID-19 kama vile mnajua. Na pia naweza sema ya kwamba msisahau ya kwamba COVID-19 iko na mimi kama vile namjalia, mnaona katika manifesto yangu pia kuna hiyo mambo ya health. Nasema ya kwamba kwa sababu ya mambo ya COVID-19, kwa mwananchi wa Changamwe, jaribu uweze kuvaa mask, jaribu uweze kunawa mikono, jaribu uweze kutengana na mwenzako, kwa sababu mimi mwenyewe kama mbunge na kunjalia ufikishe 2022. Na sitaki ukosekane, kwa sababu ukikosekana hiyo kura yako kwangu ni muhimu sana Shadrack.
Kweli aje aweke kura. All right.
Kwa hivyo karibu sana, nashukuru sana, nasema ni asante. Na ile kitu kingine naweza sema Shadrack, kuna hiyo mambo neno moja ilikuwa imebaki kuhusu mambo na health.
Kwa dakika moja.
Ukiangalia sehemu nyingi hapa Changamwe Shadrack, watu unapata ile plot ni ya mtu mwingine, nyumba ni ya mtu mwingine. Kusema ukweli, hiyo kitu nitang'ang'ania sana, iwe ile plot ni yako na nyumba ni yako, si ni yako, ni sawa. Hiyo itapitia kwa mambo ya title, uweze kupata, kila mtu ana title, so long uko na ardhi uweze kupata kwa title, ni kitu inawezekana, inalingana na ule uongozi uko kwa wakati huo.
Right. Inawezekana.
Na mimi nita make sure watu hao wote nitawaweka pamoja, na kila mtu ambaye ana ardhi aweze kupata haki yake na aweze kupata title deed, na tuweze kusonga na mbele.
Bila shaka. Right.
Yeah.
Asante sana mheshimiwa. Na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba yale yote ambayo umezungumza utaweza kuyatekeleza.
Asante sana. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Mpenzi mtazamaji, utaweza kuwa shahidi kwamba yale yote yamezungumza mheshimiwa yanawiana na yale ambayo yanakukabili wewe kama mkazi na mpiga kura pale nje. Kwa hivyo ni wajibu wako uweze kumweka kwenye ratili, umweke kwenye ramani, uweze kumpima, je, anaweza kuwa mbunge wako au la. Sisi letu ni kumtafuta, kumpatia fursa ya kuweza kuzungumza, alafu uamuzi utakuwa nao wewe mwenyewe.